Hii ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Fukara, iliyoandikwa na mtunzi mtaalamu mwenyewe Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii tuko katika episodi hii ya 7 leo hapa YouTube, lakini huko kwenye application ya SMX app umefika mbele zaidi. Unaweza kudownload application hiyo Play Store ukaenjoy simulizi hii nzuri inaitwa Kiapo cha Fukara. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 6 tulipoishia. Ilikuwa ni pale ambapo Sada alikuwa amefika tu na kulala akiwa anakoroma bila kujua kwamba begi ambalo alikuwa anadhania kwamba lilikuwa na pesa, na kumbe hakukuwa na pesa kabisa. Na wakati ule mpenzi wake Ima ndio alikuwa anafungua lile begi kuona kama kulikuwa na pesa. Karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya 7. Saa 11 na dakika 20 ndio muda ambao Karini alikuwa anafika nyumbani kwake mtaa wa Angoni ya Msi au Majimaji shule kama wengine walivyokuwa wanapaita. Geti likafunguliwa na gari likaingizwa ndani ambapo alipokelewa na wafanyakazi watatu ambao hawa licha ya kumsalimia ile salamu yao ya utamaduni wa Mbogolendi, lakini Karini hakuitikia kabisa. Aliingia ndani haraka ambako alipokelewa na Yaya Groli ambaye huyo alimsaidia kubeba begi na kuelekea floor ya pili kwenye chumba cha mrembo huyu Karini. Karini, vipi, imekuwaje tena mpaka umelala nje ya nyumba yako? Nilipata wasiwasi sana unajua, aliuliza vile Yaya Groli mara baada ya wawili hawa kufika chumbani kwa Karini ambaye sasa alikuwa anaanza kuvua nguo zake kule chumbani. Yaya Groli, sijui hata niseme kitu gani. Yaani hata nashindwa ni wapi ambapo naweza kuanzia, alizungumza vile Karini ambaye kichwa sasa kilikuwa kinamuuma kwa mbali, maana kila dakika zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele ndivyo kichwa nacho pia kilikuwa kinazidi kupungua maumivu. Karini alimsimulia Yaya Groli juu ya kila kitu ambacho kimemtokea mwanzo mpaka mwisho. Sasa ni kwa nini uliondoka bila hata kuaga Karini? Unajua kwamba unahitaji kuyasahau yote yaliyopita na kujitahidi kufanya yanayofanana hata kwa kuigiza tu, alizungumza vile Yaya Groli kwa sauti ya kuelimisha na kusisitiza hivi. Yaya, mimi najua kabisa anachokifanya, maana hii ni makusudi kabisa, hii sio bahati mbaya mimi kusaidiwa na yule kijana tena, alizungumza vile Karini ambaye sasa alikuwa amebakia na nguo moja tu ya ndani, na huku alikuwa anachukua simu yake moja na kubofya namba fulani ambayo hii haikuchelewa ilipokelewa pale pale mara baada ya kuipiga. Na Madam Karini, ilitikia vile sauti ya kike iliyojaa nidhamu na heshima ya hali ya juu kweli kweli. Njoo haraka nyumba kubwa, alizungumza vile Karini na kukata simu ile. Lakini Karini, kazi gani tena usiku kama huu? Inakupasa upumzike kwanza, kukipambazuka asubuhi ndio uende hospitali ukafanye vipimo, alizungumza vile Yaya Groli kwa sauti ya upole na kubembeleza hivi. Sitaji kupumzika wakati nina mambo mengi sana ya kufanya Yaya, alizungumza vile Karini, na huku alikuwa anavaa joho mfano wa gauni lile la kulalia hivi, na kisha alienda nalo bafuni. Yaya Groli aligeuka tayari kwa kutoka nje ya chumba kile, na hapo Karini akawa kama alikuwa amekumbuka jambo hivi. Groli, kabla sijaenda kazini kuna maagizo nitakupatia, kwa hivyo tutaonana muda huo, alizungumza vile Karini kwa sauti ambayo alionyesha kabisa kwamba yupo katika hali fulani ya uchangamfu tofauti kabisa na siku zote. Sawa Karini, basi nitakuona, alizungumza vile Yaya Groli, na kisha alitoka nje akiwa anapishana na mwanamke mmoja mrefu aliyekuwa amevalia suti nyeusi ya suruali. Kwa mbali ungeweza kusema kwamba ilikuwa ni suti ya kiume hivi. Salamu dada Karini, alisalimia vile huyo mwanamke, na huku alikuwa anainamisha kichwa chake chini. Mkono mmoja alikuwa anaweka kichwani na mwingine usawa wa utosi na mwingine kifuani. Hiyo ilikuwa ni salamu kwa upande wa wanawake, maana kwa upande wa wanaume wenyewe mkono mmoja unakuaga utosini na mmoja unakuaga mgongoni. Oh, karibu sana Jasmine, kuna kazi nilikuwa nahitaji unifanyie, alizungumza vile Karini, japo sauti yake ilikuwa ni ya chini na utulivu, lakini Jasmine aliweza kuona tabasamu hafifu usoni kwa bosi wake huyo ambaye ametoka naye Mbogolendi. Ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba bosi wake huyo leo alikuwa na kitu cha tofauti kabisa, pengine ni kuwashinda tena wakina Kalonga pamoja na vijana wake. Mrembo Queen ama Sada kama tulivyozoea kumuita kule kijijini Mwanamonga, alikuwa ametopia tu kwenye usingizi mzito anakoroma kwa raha zake, akastukia akiwa anapigwa kofi la nguvu mgongoni mwake. Mshenzi mkubwa huyu, umetoka kutiwa dudu kwa alafu naona gia ya kuingilia hapa kwangu ni kisingizio kwamba na pesa, si ndio?
Aliuliza vile Emmanuel na kumfanya Sada kurupuka kitandani na kumtazama Ima kwa macho ya mshangao kweli kweli. Ilikuwa ni kama vile alikuwa haelewi kabisa kile ambacho Ima alikuwa anazungumza. Pesa zenyewe sasa ziko wapi? Aliuliza vile Ima ambaye sasa alikuwa amesimama tu chini akiwa anamtazama Sada ambaye huyu alikuwa kitandani anajikuna tu mgongoni kutokana na maumivu ya kofi lile zito ambalo alikuwa amepigwa. Kwani wewe hujaona pochi yenye pesa humo ndani ya begi kubwa? Aliuliza vile Queen, na huku alikuwa analivuta begi kubwa na kujaribu kuliguguta, lakini hakukuwa na kitu. Alitazama nguo na viatu vilivyokuwepo pale kitandani, lakini bado hakukuwa na kitu kabisa. Jamani, mbona zile pesa zilikuwepo humo ndani? Kabla hata hajamaliza kuzungumza kupewa nafasi kabisa kuongea zaidi, alistukia kofi zito tu likiwa linatua usoni mwake. Mama, nakufa, nakufa, alipiga kelele vile Sada, na huku alikuwa anaona giza kabisa usoni mwake kutokana na kofi hilo. Kufa tu mbwa mkubwa wewe, hebu toka nje haraka. Yaani nakufa mwana unazungumza na wala wako alafu nasikilizia kwamba sijui kuna pesa pesa, hizo pesa ziko wapi sasa? Aliuliza vile Ima, na ukweli alikuwa anamtazama Sada kwa jicho kali lililokuwa na hasira nyingi kweli kweli. Na ukweli mpaka hapo Sada hakuwa hata na chembe moja ya kilevi kichwani mwake. Pombe zote zilikuwa zimemtoka. Hakuelewa kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea. Sijui ukweli. Wasiwasi na uoga aliokuwa amemshika Sada muda huu ulizidi kumtia hasira sana Emmanuel Pengo Mbili, ambaye huyu alirusha ngome nzito kuelekea usoni kwa Queen, ambaye bila kuziba uso wake kwa kutumia mikono yake basi angepasuka uso kabisa, maana ile ngome ilienda kukita kwenye mikono yake. Japo alikuwa anahisi maumivu ya kipekenya kwenye uso wake, lakini bila kuzuia kwa mikono ile asingetamanika kabisa kwa mpasuko ambao angeupata kutokana na ngome ile nzito. Na ngome ile haikuja peke yake, ilifuatiwa na kofi la mgongoni. Hapo Sada ambaye alikuwa anamjua vizuri sana Emmanuel akajua kabisa kwamba kinachofuata pale kilikuwa ni kipigo cha mbwa mwizi, lakini hakuwa na cha kufanya, maana Sada hakuwa na popote ambapo anaweza kwenda. Kilichokuwa kimebakia na kuficha uso wake tu apigwe wee mpaka hasira za Ima zitakapoisha ndio itakuwa ni salama yake. Kipigo kilidumu kwa dakika 5 nzima. Kilikuja kuisha mara baada ya Ima kuamua kufanya ukaguzi wa sehemu zote za siri nyeti za Sada ambazo yeye huzitumia kumwingilia kimwili. Na bahati yako ningekuta umechafuka leo ningekuua kabisa, alizungumza pale Emmanuel Pengo Mbili mara baada ya kumaliza ukaguzi wake. Hai, sasa niambie ilikuwaje mpaka umepoteza pesa? Aliuliza pale Emmanuel, na hapo Sada ambaye alilazimika sasa kusimamisha kilio chake aliamua kumsimulia Emmanuel kila kitu kilichotokea, kuanzia kwenda kumchukua Peter na Michael pale mtini pub na kwenda kumtelekeza kule Makima Kuluga Motel chumba nambari 7 ghorofa ya 3, na yeye kwenda kumsubiri yeye Ima pale Msogeze pub. Nimekumbuka kuna wakati niliweka ile pochi mezani. Nadhani nilipopitiwa na usingizi kwa bahati mbaya ndio wezi walikuja kuiba, alizungumza pale Queen akionekana kwamba alikuwa amekumbuka jambo hivi. Yaani na kumbe wewe ndio uliyemleta yule mjinga pale Makima Kuluga Motel. Ametuharibia kila kitu yule mbwa yani, alizungumza pale Emmanuel ambaye nusu ampige tena Sada kwa kosa ambalo alikuwa amelifanya. Kwa hivyo yule fala ndo Peter mwenyewe? Aliuliza pale Emmanuel kwa mshangao wa kutokuamini kabisa. Sada akaitikia kwa kichwa, ungesema kwamba alikuwa anajua kilichokuwa kimemtokea Ima ni kitu gani. Yaani mjinga mmoja tu wa kijijini anakuja kuharibu ishu zetu watu wa mjini, alizungumza pale Emmanuel kwa hasira kweli kweli, na huku alikuwa anachukua simu yake na kumpigia Huseni, simu ambayo iliita sana bila kupokelewa. Akarudia tena na tena kuipiga simu ile, lakini mambo yalikuwa ni yale yale, simu haikupokelewa kabisa. Muda wote Sada ambaye alikuwa anajiuliza upotevu wa mamilioni aliyokuwa ameyaiba kutoka kwa Peter, alikuwa anamtazama tu mpenzi wake Ima bila kuelewa kabisa alichokuwa anamaanisha kuhusu mzazi mwenzake, yani babake na Michael. Huyu mjinga anawezaje sasa kulala namna hii wakati mambo yameharibika? Alizungumza pale Emmanuel Msengi ambaye sasa alikuwa na mapengo mawili mdomoni aliyokuwa anafuatana, na sasa kwa sababu ana mapengo mawili yataitwa matobo sasa na sio pengo kama ambavyo tunajua. Samahani Ima, kwani Peter amefanyaje? Aliuliza vile Queen kwa sauti iliyojaa uoga na tahadhari kubwa kweli kweli. Kwanza kabisa Emmanuel Pengo Mbili alimkata jicho kali sana Sada ama Queen, na kisha akaitazama simu yake ambayo sasa alikuwa anaandika ujumbe kwenda kwa Huseni. Kumbe yule jamani boya tu yule. Chukua vijana wawili kamvizia pale pale hotelini. Akitoka tu semeni naye. Mke wa watatu hawawezi kabisa. Aliandika meseji ile kisha kuituma na kurusha simu pale kitandani. Yaani ule mjinga wako amevuruga kabisa mpango ambao tulikuwa tunaufukuzia sisi. Yaani ni mipango ya pesa nyingi sana yani. Mpaka sasa bosi ametununia kabisa.
Alizungumza vile Ima, na huku yeye alikuwa anapanda kitandani na kujilaza pia. Mshenzi sana yule yani. Bila kumbe tu amewaharibia mipango yenu hivyo. Bora hata ningempatia somo kumbe afili mbali huko. Alizungumza vile Sada ambaye hakufikiria kabisa mtoto wake Michael ataishi vipi. Unajifanya tu hapo. Utashangaa baadaye hapo anajipeleka kwake unataka mrudiane sasa. Alizungumza vile Ima kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa hasira na chuki kweli kweli. Na wapi bwana, mimi nikarudiane na yule nyani? Nitamweka wapi mimi? Yaani hata hiyo mwanzo ilikuwa ni sababu ya utoto tu. Alizungumza vile Queen kwa sauti ya kujinasibu mwenyewe. Ni kweli kabisa alikuwa anaonekana alikuwa anamaanisha kile ambacho alikuwa anazungumza, lakini Ima hakujibu chochote. Aliendelea tu kutulia pale kitandani kama vile alikuwa anasaka usingizi hivi, maana hakuwa amelala usiku kucha mpaka sasa hivi kuna karibia kupambazuka. Tukirudi sasa Makimakuluga Motel kule ambako kijana Peter alikuwa amelala na mtoto wake Michael ndani ya chumba nambari 7, chumba walichopelekwa na mke wake, yani mama Michael ama Sada ama Queen kama sisi watu wa mjini tunavyomjua. Kilikuwa ni chumba ambacho hawakujua kabisa bei yake ni shilingi ngapi. Peter alipoamka kumkuta yule mwanamke ambaye alikuwa amemsaidia jana, yani yule mwanamke mrembo sana yule, ni wazi kabisa kwamba alikuwa ameshaondoka. Haikumshangaza sana Peter kwa kuondoka bila kuaga, maana ukiachilia mbali yule msichana kuwa ni msichana mrembo sana kwa muonekano wa kitajiri, lakini pia ni kama hakuwa mwongeaji sana na hawakuwa wanafahamiana kabisa. Ilikuwa imeshatimia saa 1:15 sasa asubuhi. Peter alikuwa ananawa uso na kwa bahati nzuri mswaki pamoja na dawa vilikuwa vinapatikana katika chumba hiki hiki. Tayari yeye pamoja na mtoto wake Michael walikuwa wameshaoga na maji walikuwa wameyafurahia kweli kweli. Yalikuwa ni maji ya juu, maji ya mvua. Lakini sasa mambo mawili yakaanza kumsumbua sana Peter kichwani mwake. Moja ilikuwa ni madai ya mtoto wake Michael kwamba alikuwa anahitaji chakula, maana njaa ilikuwa imeshaanza kumuuma kweli kweli. Na jambo la pili ni kwamba hakuwa amemuona kabisa Sada kutoka ameondoka jana usiku kwa madai kwamba alikuwa anaenda kupeleka mizigo pale mapokezi, lakini pia ataenda kutafuta chakula pia. Ina maana kwamba atakuwa amepatwa na tatizo au? Alikuwa anawaza vile Peter ambaye hakuwa na uwezo wa kupiga simu kwa Sada muda ule, maana hata simu yenyewe hakuwa nayo. Alikuwa ameondoka nayo mke wake huyo wa zamani Sada, ambaye huyu alikuwa ameaga kwamba alikuwa anaenda kuhifadhi pesa na mizigo yao pale mapokezi. Ngoja kwanza nijiandae, alafu nikachukua begi langu pale mapokezi, na kisha sasa nitafute njia ya kumpigia, lakini sijui watanikubalia kuchukua begi langu, maana mjini wana mambo mengi sana hawa. Alikuwa anawaza vile Peter ambaye pia alianza kujihisi njaa muda ule kutokana na kwamba siku mbili hizi hakuwa amekula vizuri kabisa. Hiyo yote ilikuwa ni kutokana na hamu ya kumwona mke wake Sada ambaye alikuwa ametengana naye kwa siku nyingi zilizopita. Peter alijiweka sawa na kisha yeye pamoja na mtoto wake Michael walitoka na kisha kuelekea chini kule mapokezi, ambako ile tu anafika pale mapokezi alikutana na mwanamke mhudumu wa pale mapokezi ambaye ni yule ambaye alikuwa anazungumza na Sada ile jana usiku. Vipi kaka, ndo ulikuwa unataka kuondoka? Aliuliza vile huyu dada kwa sauti ya uchangamfu mkubwa kweli kweli. Ndio, kwa sababu nimeona mama Michael hajarudi na muda unazidi kwenda, nikaona kwamba bora nije mwenyewe tu. Alizungumza vile Peter kwa sauti ya uchangamfu kweli kweli, na huku katika moyo wake alikuwa anashukuru kukumbukwa na yule mwanamke mhudumu. Na tena umefanya vizuri sana kaka kuja mapema. Ilibaki kidogo tu nikufuate kule kule chumbani, maana muda wangu umeshaisha tayari, nataka nikabidhi mahesabu ya bosi. Sasa basi nipatie pesa kusudi niandike hapa. Alizungumza pale huyu mwanamke, na huku alikuwa anachukua kitabu kikubwa cha mahesabu na kalamu ya wino hivi. Huku mbele jana pia hakulipa pesa. Basi nipatie begi na kupatia pesa yako, hamna shida. Alizungumza pale Peter bila kuwa na wasiwasi wala mashaka yoyote kabisa. Begi? Unazungumzia begi gani kaka? Aliuliza pale mwanamke huyu wa mapokezi, na huku alikuwa anamtazama Peter kwa macho ya mshangao kweli kweli. Hapo Peter akahisi kwamba alikuwa amekosea sehemu husika hivi. Kwani mizigo yenye pesa huwa mnahifadhi wapi? Aliuliza vile Peter ambaye alikuwa amemshika mkono mwanae Michael muda ule, ambaye muda wote alikuwa anasikilizia tu sehemu ambayo wataenda kupata chai nzito muda ule, ikiwa ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinamvutia sana Michael katika safari hii ya mjini. Mizigo gani tena ambayo unazungumzia kaka? Ama ni ujanja wako tu wa kukwepa kulipa nini? Aliuliza vile huyu dada kwa sauti ya kumtilia mashaka kijana Peter ambaye sasa ni kama alianza kuhisi ni kitu gani ambacho kimemkuta hivi. Samahani dada, wala sina lengo hilo. Ni kwamba kwenye maelekezo yetu mlisema kwamba mimi kama mteja, kama nina kitu chenye thamani Ya kuanzia 200,000 kiletwe kuhifadhiwa hapa, si ndio? Alifafanua vile Peter. Ndio, na imeelezwa kabisa kwamba endapo itapotea kama hujaleta hapa, hoteli haitahusika kabisa. Sasa wewe ulileta hapa? Aliuliza vile mwanadada huyo mhudumu wa vyumba wa pale mapokezi. Ndio, mke wangu alileta, mbona begi hapa? Alijibu vile Peter kwa kujiamini kweli kweli. We kaka wewe, unasema kwamba alileta mkeo, mkeo yupi sasa? Wewe uliletwa na ule mwanamke jana usiku na akaondoka zake akasema kwamba utakuja kulipa mwenyewe hapa au? Au lile begi ambalo nilimwona anatoka nalo hapa ndio ambalo wewe unasemea? Aliuliza vile huyu mwanamke kwa sauti ya kusuta na kumfanya Peter mtazame Michael kwa macho fulani hivi kama vile alikuwa anataka mueleze jambo hivi, lakini alikutana na macho yake ulizwa mtoto wake Michael ambaye ni kama alikuwa na hamu ya kujua jambo hivi. Peter alikumbuka vizuri madai ya mtoto wake Michael jana usiku. Ilikuwa ni kuhusu vitu vyake ambavyo mwanzo alihisi kabisa kwamba mama yake alikuwa anaondoka navyo na havitorudi tena kwa baba yake, na yakampuuzia tu na kumuita yeye ni bwege. Na sasa ndio alikuwa anatambua kwamba kumbe bwege ndo alikuwa yeye mwenyewe na sio mwanae Michael. Kwa ufupi, Peter alikuwa ameshajua kabisa kwamba Sada alikuwa ameshamwibiwa kwa mara ya pili tena, na tena safari hii pesa zilikuwa ni nyingi kuliko zile hata za mwanzo, na hata simu yake pia ilikuwa imeshaibiwa na huyo huyo mzazi mwenzake. Hapo Peter akajikuta akiwa anashikwa na uchungu mkubwa kweli kweli. Alikuwa anatamani hata kulia kwa sauti kubwa kutokana na uchungu ambao walikuwa nao muda ule. Yaani Sada, kumbe nia yako ilikuwa ni kuniibia tena kwa mara ya pili. Nimekukosea kitu gani mimi Sada? Lakini alizungumza vile Peter na kwa sauti iliyojaa uchungu mkubwa kweli kweli, na badala ya kuangua kilio kwa sauti akajikuta akiwa anacheka tu kicheko hafifu, na huku macho yake yalikuwa yanabubujishwa na machozi muda ule. We kaka, hebu acha usani bwana. Toa pesa za watu mimi nikabidhi hapa nikapumzike, sawa? Alizungumza vile huyo mwanamke kwa sauti kavu ambayo haikuwa na chembe hata moja ya huruma. Peter hakuwa na jibu lolote la kumpatia. Zaidi alitulia kimya tu akiwa anafikiria jinsi atakavyoingia kijijini Mwanamonga katika hali ya kukabiliana na macho ya wanakijiji wenzake pamoja na wazazi wake ambao hawa walimuonya vizuri kabisa juu ya suala hili hili la yeye kuwasiliana na Sada, hasa watakapofahamu kwamba alikuwa ameibiwa pesa zote kwa mara ya pili tena ambazo alikuwa amezihangaikia kwa jasho la damu na ugumu mkubwa kweli kweli, akiwa anang'oa visiki na kuchimbua ardhi kwa jembe la mkono, na huku mikono ilikuwa inapatwa na malengelenge kabla haijapata sugu na mibasuko kama nyayo za mwenda peku. Wewe mkolete pesa za watu bwana, usijifanye umebunga tu hapa, alizungumza pale huyu mhudumu kwa sauti ya kupayuka kabisa kiasi cha kuwafanya wahudumu wengine na vijana ambao hawa walikuwa wanafanya kazi pale hotelini kama walinzi na waangalizi wa usalama kusogea ili kujua kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Vipi hapa kuna kitu gani ama anajaribu kukutapeli? Aliuliza vile mmoja kati ya walinzi waliokuwa wamesogea pale mapokezi. Anasema kwamba eti ameibiwa pesa na mwanamke ambaye alikuja naye hapa jana na amelala nambari 7 VIP kule, anadaiwa 100,000. Alizungumza vile huyo mhudumu, na hapo ukazuka mjadala mkubwa sana, na kwa wafanyakazi wa pale walikuwa wanaongezeka pale mapokezi zaidi. Basi inabidi tupige simu polisi tu, vinginevyo nani atalipa 100,000 hiyo? Alizungumza vile mmoja kati ya wahudumu ambaye huyu alikuwa na kimbele mbele kweli kweli, na kwa alikuwa anatoa simu yake mfukoni na kupiga kwa mtu fulani ambaye ni wazi kabisa huyu alikuwa ni askari wa jeshi la polisi. Na ndipo pale pale Peter alipozinduka kutoka kwenye mawazo yake ambayo haya yalikuwa ni afadhali kuliko kile ambacho kinaenda kumtokea sasa hivi. Na kingine ambacho kilimshtua zaidi Peter ni kwamba Sada licha kujua alikuwa anataka kumtapeli, lakini bado akampeleka kwenye hoteli ambayo inakodisha vyumba kwa bei ghali kweli kweli. Hapo Peter akaona wazi kabisa kwamba sasa alikuwa anapeleka kituo cha polisi kwa mara ya kwanza kabisa, na mbaya zaidi yuko na mtoto wake Michael, atafanyaje? Samahani sana jamani, naomba msinipeleke polisi. Nisaidieni basi mawasiliano, niwapigie simu nyumbani, watanisaidia hizo 100,000 alafu nitalipia hicho chumba. Alizungumza pale Peter, na hapo mhudumu mmoja akajitolea simu yake kusudi Peter apige simu huko nyumbani. Kwanza Peter alianza kupiga nambari yake, maana namba ya Sada hakuwa ameishika kichwani, lakini simu yake haikuwa inapatikana kabisa, na bahati nzuri kwake alikuwa anaikumbuka vizuri namba ya baba yake, akaiandika kwenye simu ile na kisha kuipiga, nayo ikaanza kuita, haikuchelewa kabisa kupokelewa. Halo, nani mwenzangu? Ilisikika sauti ya babake na Peter, yani mzee Jacob, upande wa pili wa simu ile. Ni mimi baba, ni mimi Peter, shikamoo. Alisalimia vile Peter kwa sauti iliyojawa na haraka kweli kweli. Oh, kumbe umenunua simu mpya, mamako alikuwa anakupigia sana simu, ulikuwa upatikani. Vipi lakini mnaendeleaje huko? Aliuliza vile mzee Jacob, yani babake na Peter, ambaye alionekana kuwa bado alikuwa kitandani muda ule. Simu nimeibiwa baba, na Na hapa pia nipo kwenye matatizo makubwa sana, naomba unisaidie. Alizungumza vile Peter na kuanza kumweleza babake kwa ufupi kuhusu mkasa uliomkuta, lakini kabla hajamaliza kueleza simu ilikatika pale pale, na alipojaribu kupiga tena simu haikupatikana kabisa kabisa. Unaona sasa hata huyo babako pia sijui nani amekuzimia simu kabisa. Bwana sisi hatuna chochote ambacho tunaweza kufanya, inabidi uende kituoni tu ukae huko wewe mpaka ndugu zako watakavyokuja kukulipia ndo utatoka. Alizungumza vile mhudumu mmoja ambaye alionekana ndiye kimbele mbele kuliko wenzake wote. Lakini tungempatia muda kwanza afanye mawasiliano na ndugu zake, alizungumza vile mwingine, na yule mwenye kimbele mbele ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa hoteli mwenye jinsia ya kiume akadakia. Bwana mimi nimeshapiga simu polisi tayari, wako njiani wanakuja hapa, alizungumza vile huyu jamaa, na wakati ule wakasikia ngurumo ya gari ikiingia kwa kasi ya ajabu kweli kweli pale hotelini. Ilifunga breki zake za ghafla za kusotesha tairi zake kwa fujo kweli kweli. Na tena hao wameshaingia tayari, alizungumza vile huyu mhudumu ambaye unaweza kusema kwamba alikuwa hategemei kabisa kama ipo siku na yeye atakuja kupata shida yoyote ile, maana alikuwa na kimbele mbele cha kumwingiza mwenzake kwenye matatizo kweli kweli. Hivyo wewe Beka, na nalikwambia upige simu polisi wewe? Ilibidi kwanza tumpatie nafasi ya kuwasiliana zaidi na ndugu zake kusudi wamsaidie kulipa hii pesa. Kwani Yesu yuko hapa, anaenda wapi? Umeona anajaribu kukimbia? Alizungumza vile mmoja kati ya wahudumu waliokuwa na jinsia ya kike. Atajua mwenyewe bwana. Polisi nako ni sehemu ambayo anaweza kuomba kuwasiliana na ndugu zake vile vile. Alizungumza vile Bakari na baadhi ya wenzake wakamunga mkono vile vile. Itamtia akili tu ile siku nyingine kama akija mjini basi aje kwa heshima, alizungumza vile mwenzake ambaye kichwa chake ni kama kilikuwa kimezidi ukubwa hivi. Na wakati ule ule wakaingia polisi watatu. Na ni ukweli kabisa Peter alijiona kwamba alikuwa mwenye bahati mbaya, na kwa mara ya kwanza kabisa leo na kwamba alikuwa anaenda kulala kituo cha polisi. Hilo sio tatizo kwake, lakini tatizo ni mtoto wake Michael. Atamwacha na nani? Au naye pia ataenda kulala huko kituo cha polisi pamoja naye? Mara baada ya polisi kuingia tu wakahitaji maelezo ya tukio. Hapo sio meneja wala yule dada wa mapokezi alianza kutoa maelekezo. Yule kijana Bakari kimbelembele yule ndiye aliyokimbilia zaidi kuanza kutoa maelekezo. Tukirudi sasa kijijini Mwanamonga, nyumbani kwa mzee Jacob, mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. Mambo yalikuwa changanyikeni. Ilikuwa na mara baada ya simu ya mzee Jacob kuzima chaji kabla hajamaliza kuzungumza na kijana wake Peter, ambaye huyu alimweleza kwamba alikuwa anahitaji msaada kwa maana kwamba alikuwa kwenye matatizo makubwa na tena alikuwa ameibiwa simu, ikiwa ni neno la kwanza kabisa kulisikia. Mume wangu, basi twende mjini tukamfuate Peter, alizungumza vile mama Peter ambaye alikuwa amechanganyikiwa kweli kweli kuzidi hata mume wake Jacob. Lakini mke wangu, mjini ni kubwa sana, unadhani tutampataje Peter? Aliuliza vile mzee Jacob ambaye pia alishtushwa na simu ya mwanae. Nilikuwa najua tu akikutana na huyo mwanamke lazima yatokea kutokea, alilalamika vile mama Peter. Lakini mama Peter, unajuaje kama ni Saada ndiye aliyesababisha hayo yote? Pengine ni watu wengine tu ndio wamemwibia, huwezi jua, alizungumza vile mzee Jacob. Lakini mama Peter hakukubaliana kabisa na mumewe. Unadhani ni nani mwingine zaidi yake tu? Ni huyo huyo mshenzi tunakwambia kwamba safari inamfunga huyo. Hawezi kumfanyia mwanangu namna hii hata kidogo, na kama amemlisha uchafu atanijua mimi ni nani, alizungumza vile mama Peter ambaye hasira zake zilikuwa ni kubwa kweli kweli. Na mara baada ya majadiliano marefu, mwisho wake walikubaliana waelekee mjini ambako huko watajua kule kule pa kuanzia kumtafuta kijana wao. Kijana Huseni ama Dogo Janja kama watu wengi wa karibu walivyokuwa wanapenda sana kumuita. Mida hii alikuwa karibu kabisa na lango la kuingilia kwenye jengo kubwa la hoteli hii kubwa ya kitajiri ya Makamakulugama Hoteli. Alikuwa pamoja na wenzake wawili wakifuatilia tukio la kijana aliyewashambulia jana usiku, akiwa anaonekana alikuwa anadaiwa pesa ya kodi ya chumba ambacho alikuwa amelala usiku wa jana pale Makimakuluga. Bwana huyo ufala kweli kweli. Anauzaje kulala hapa tena ghorofa la tatu VIP kabisa wakati hata senti moja hana? Alizungumza vile Janja, na huku alikuwa anatazama kule ndani ambako sasa polisi walikuwa wanapewa maelezo juu ya kilichokuwa kimetokea. Kwa hivyo kijana, ulijua kwamba hapo analala bure, si ndio? Kwa nini unachezea biashara za watu? Aliuliza vile mmoja kati ya polisi watatu waliokuwepo pale mapokezi. Kaka polisi, hapa mimi nililetwa tu na sikujua kabisa kama panalipiwa pesa nyingi kiasi hiki, alizungumza vile Peter, na huku akina Janja walikuwa wanafuatilia tukio zima la maongezi yale. Uliletwa na nani hapa na yuko wapi huyo mtu? Na hizo pesa sasa unazozungumzia ziko wapi pia? Aliuliza vile polisi mwenye cheo cha kopro, na Peter akaanza kueleza jinsi ilivyokuwa mpaka anamalizia kuhadithia. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasikitika sana, Lakini polisi na watu wengine akiwemo Bakari hawakusikitika hata kidogo. Ndio kwanza Bakari alikuwa anacheka tu. Hapa ndio mjini kaka, sisi tunachotaka ni pesa ya watu tu, alizungumza vile Bakari. Na wakati ule kuna gari jingine ndogo Toyota V8 jeusi lilikuwa linaingia kwenye viunga vya hoteli hii ya Makima Kuluga na kusimama, na kisha walishuka watu watatu kwenye gari hilo. Kati yao kulikuwa na mwanamume mmoja na wanawake wawili, Jasmini akiwa ni mmoja kati ya wale wanawake wawili. Wote walikuwa wamevalia suti nyeusi ambazo hizi zilikuwa zimependeza kweli kweli, na huko ndani ya gari alikuwa amebakia dereva peke yake kabisa. Watu wale watatu waliingia moja kwa moja ndani na kuishia pale mapokezi ambapo palikuwa na watu wengi pamoja na polisi pia. Bwana Peter, hiyo sio shauri yetu sisi. Kinachotakiwa ni wewe kulipa pesa ya watu tu. Vinginevyo tuondoke na wewe kuelekea kituoni, alizungumza pale kopro wa polisi, na huku alikuwa anatoa pingu kiunoni tayari kumvisha Peter. Hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa anamjali Michael ambaye sasa alianza kuhisi kinachotaka kumtokea baba yake ni kwamba baba yake huyo yupo kwenye matatizo. Salamu waungwana, alisalimia vile Jasmini, na huku yeye pamoja na wenzake wawili walikuwa anainamisha kichwa chake kwa heshima. Hakuna hata mmoja aliyekuwa na washangaa kwa sababu alikuwa anajulikana kabisa kwamba watu wa Mbogolendi salamu yake ilikuwa ni ya heshima kweli kweli. Salama kabisa waheshimiwa, poleni sana kwa usumbufu. Kuna watu wanadharau sana hapa, inabidi aende akajifunze huko polisi kwanza, alizungumza pale meneja, na huku alikuwa anawasogelea wale wageni waliokuwa na suti nyeusi. Poleni sana, ila sisi ni wafanyakazi kutoka Mbogolendi Sonara. Tumetumwa na Madam Karini kuwafuata wageni wake hapa. Walifika chumba nambari 7 cha ghorofa ya 3. Alizungumza pale Jasmini, na wakati ule Peter tayari alikuwa ameshapigwa pingu kwenye mikono yake na wakaanza kumkokota kumpeleka kwenye gari, na huku mwanae Michael alikuwa ameng'ang'ania tu mguu wa babake na huku alikuwa anaporomosha kilio. Mgeni wa nambari 7, hebu ngoja kwanza, alizungumza vile mhudumu kwa sauti ya mshangao kidogo, na huku alikuwa anamtazama mhudumu wa vyumba ambaye pia alikuwa anatakiwa kuambatana kuelekea kule polisi ambako alikuwa anatoka nje na Peter. Eti Suzi, chumba nambari 7 cha ghorofa ya 3 si ndio alilala huyu jamaa au? Aliuliza vile meneja kwa sauti ya chini, na ule mhudumu ambaye alikuwa anaitwa Suzi ambaye alisimama na kugeuka akamtazama meneja wake. Ndio ni yeye, kwani kuna kitu gani? Aliuliza vile yule mhudumu. Hawa ni watu kutoka Mbogolendi kule wametuma kuja kumchukua, alizungumza vile meneja kwa sauti ya chini, ni kama hakutaka kabisa watu wengine wasikie, na huku sauti zao zilikuwa zimejaa mishangao kweli kweli. Kwanza Suzi aligeuka na kisha kumtazama Jasmini, na kisha aliwatazama wenzake pia, yani yule mwanaume pamoja na mwanamke ambao hawa uvaaji wao na muonekano wao haukufanana kabisa na kumuulizia kijana huyu kutoka kijijini ambaye alikuwa ametapeliwa hapa mjini. Kwani wanasema kwamba wanamtaka wa nini? Aliuliza vile Suzi kwa sauti ile ile ya chini. Wakati ule polisi corporal aliyekuwa anasaidiana kumtoa nje Peter alisimama na kisha kuwatazama. Meneja, sasa inabidi tuongozane, wewe ni mhudumu uliyemhudumia huyu mtuhumiwa, alizungumza vile ule polisi ambaye alikuwa anaonekana kwa haraka kweli kweli. Sawa mheshimiwa, lakini nadhani pengine kuna watu tunapaswa kuzungumza nao kidogo, alizungumza vile meneja, na polisi akasogea pale ambapo walikuwa wamesimama wao. Mzee, hawa ni watu kutoka ofisi ya Mbogolendi wamemfuata huyu jamaa hapa, wanasema kwamba ni mgeni wa bosi wao, alizungumza vile meneja, na polisi yule akamtazama meneja kwa mshangao kweli kweli. Unamaanisha kwamba huyu ni mgeni wa bosi Karini? Aliuliza vile kopro wa polisi, na huku Suzi naye alikuwa anashangaa kweli kweli. Wakati ule Bakari pamoja na baadhi ya wahudumu wengine walikuwa wanasogea pale ambapo alikuwa amesimama wao. Ndio, ni mgeni wa bosi wetu. Je, kuna tatizo juu yake? Aliuliza pale Jasmini ambaye aliona kwamba kulikuwa na jambo pengine walikuwa wanajaribu kuwaficha hivi. Polisi meneja pamoja na wenzake walitazamana kwa macho ya mashaka na mshangao tu. We dada, una uhakika kama yeye ndiye mgeni wa yule mama wa dhahabu ama mtakuwa mmemfananisha tu? Kwani alilala chumba nambari ngapi? Aliuliza pale Bakari ambaye alionyesha kutokuamini kabisa na kumdharau kabisa Peter yani. Ndio kakangu, bosi wangu ni mgeni hapa. Alilala chumba nambari 7 ghorofa ya 3, yuko na mtoto mdogo hivi, alifafanua vile Jasmine kwa sauti ya upole. Bakari alitoa macho kwa mshangao kweli kweli. Haiwezekani kabisa. Lazima mtakuwa mmechanganya pengine. Na kama vipi mkamtoe basi huko huko kituoni, alizungumza vile Bakari. Ungesema kwamba alikuwa na ugomvi mkubwa sana na Michael pamoja na Peter ambaye sasa alikuwa ameshikiliwa na polisi pale mlangoni. Samahani jamani, tunaweza kukutana naye ama kuna tatizo limetokea? Aliuliza pale Jasmine kwa sauti ya upole, na huku yeye pamoja na wenzake pia walionekana kuingiwa na wasiwasi juu ya mambo yaliyokuwa yanaendelea mahali pale.
Baba pamoja na mamake na Peter sasa walikuwa njiani wanatembea kuelekea sehemu ambayo angepata bodaboda za kuwapeleka wilayani Namtumbo, ambako huko wangepata usafiri wa kwenda Songea mjini. Lakini kabla ya kufika popote walipanga kwanza kupitia nyumbani kwa mzee Nyoni kueleza hisia zao juu ya kile ambacho binti yao amekifanya huko mjini kwa mara nyingine tena kwa kijana wao. Pengine walizania kwamba inaweza kuwa ni njia rahisi ya wao kumpata Peter kirahisi. Ni kweli kabisa walifanikiwa kuwakuta wazazi wa Sada ambao ndio kwanza walikuwa wanajiandaa kupata kifungua kinywa cha chai pamoja na mihogo. Karibuni sana jamani. Inapendeza sana kwa kweli vijana kurudiana jana tu, halafu leo mnatutembelea mapema mapema hivi. Hii ni baraka kweli kweli, alizungumza pale mama Nyoni wakati mzee Nyoni mwenyewe alikuwa anatoka nje na kikombe mkononi. Karibuni sana jamani, karibuni sana. Sasa nimeanza kuyaona matunda ya watoto wetu kupatana, alizungumza pale mzee Nyoni ama babake na Sada kama ambavyo sisi tunamjua. Bwana Nyoni, nadhani juhudi za Peter kumrudisha Sada katika familia yake ili wale mtoto wao Michael zimekwama na kuleta matatizo zaidi, alizungumza vile mamake na Peter. Hapo Bwana Nyoni pamoja na mke wake walitazama na kwa mshangao kweli kweli. Kivipi tena Peter alifika hapa na kutueleza kwamba anakwenda kukutana na Sada huko mjini? Kwa nini unasema kwamba imeleta matatizo zaidi? Aliuliza vile mzee Nyoni kwa mshangao na mshtuko mkubwa kweli kweli. Peter ameibiwa kila kitu huko mjini, yaani mpaka simu yake imeibiwa. Na ameazima simu tu kutupigia sisi, anasema kwamba yupo kwenye matatizo na anahitaji msaada wetu, alizungumza vile mzee Jacob. Na hapo mzee Nyoni pamoja na mke wake walitazama na kwa sekunde kadhaa, na kisha wote kwa pamoja wakaangua kichoko kikubwa sana cha kebehi na dharau kweli kweli. Nilijua tu bila mshamba akienda kijijini lazima umkaribishe kwa staili kama hiyo, alizungumza vile mzee Nyoni, na huku yeye pamoja na mke wake walikuwa wanaangua kichoko kikubwa sana cha kuudhi kwa mara nyingine tena. Ni mshamba tu huyo, anamgezea Sada mwenzake ni mtoto wa mjini muda mrefu tu na amesomea mambo hayo ya kukaa mjini, alizungumza vile mke wa mzee Nyoni, yani mamake na Sada. Sawa, naona sasa mnafurahia kwa kilichomtokea Peter, lakini naomba isije kuwa huyo mtoto wenu wa mjini ndiye amehusika na kilichompata mwanangu mimi na mjukuu wangu Michael. Hakika nitampeleka jela mchana kweupe kabisa, alizungumza vile mama Peter, na kisha akamshika mkono mume wake na kumvuta kusudi waondoke zao kuelekea barabarani kuchukua bodaboda. Na huku alikuwa anawaacha mzee Nyoni pamoja na mke wake wanaendelea kucheka kwa dharau kweli kweli. Kwani Sada ndio waliomfunga kamba mtoto wao mjinga huyo? Pia mwenyewe na upumbavu wake utio, mama mimi naenda mjini nitakutana na Sada ngari hii ngari hii, alizungumza pale mke wa mzee Nyoni, na huku alikuwa anaingiza sauti ya Peter kwa kubana pua, na alizungumza hilo kwa sauti ya juu ili mzee Jacob pamoja na mke wake kule nje waweze kusikia kule kule. Kopro wa polisi alimtazama meneja kama vile alikuwa anamuuliza kama kuna haja ya kukaa kimya, na ni kama vile meneja hakuwa na jibu la kumpatia. Polisi waliotazama wale polisi wengine waliokuwepo pale mlangoni wamemshikilia Peter ambaye huyu tayari alikuwa amevishwa pingu mikononi na mwanae Michael alikuwa amemshikilia mguu pasipo kumwachia baba yake, na huku kilio cha nguvu kilikuwa kinamchomoka mdomoni muda wote tu. Mleteni huyo jamaa hapa, alizungumza pale wale polisi kopro, na hapa wale polisi wengine wenye cheo cha koso tabu akamsogeza Peter pale mapokezi. Anaweza kuwa huyo? Aliuliza pale huyo polisi kopro mara baada ya Peter kusogezwa mbele yao. Sina shaka, lakini kama mna uhakika ndiye aliyekuwa ni chumba nambari 7 na alikuwa na mtoto mdogo, basi ndiye yeye, alizungumza pale Jasmine, na huku alikuwa anamtazama Peter ambaye kiukweli kwa muonekano wake japo alikuwa na umbo la kuvutia la kiume, lakini hali yake ilionekana wazi kabisa kwamba alikuwa ni hali ya chini kabisa na duni, na pia alikuwa ni mshamba asiyejua lolote juu ya maisha ya sasa. Hata mtoto wake pia ambaye alikuwa anaanza kufuata umbo na sura ya baba yake alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ni mfano wa mtoto ambaye alikuwa amekulia kwenye mazingira ya kijijini kabisa, na tena ni kijiji cha mbali kweli kweli. Mpaka hapo Peter alikuwa ameshagundua kwamba watu wale watatu wenye kuvalia na kupendeza walikuwa wanamuulizia yeye. Je, walikuwa wametumwa na nani? Alikuwa anajiuliza tu vile Peter. Nyani yake na nani? Ama mmetumwa na Sada na vipi kuhusu pesa, simu pamoja na nguo zetu ziko wapi? Aliuliza vile Peter ambaye muda ule bado alikuwa amefungwa pingu kwa nyuma. Na viatu vyangu vipya viko wapi? Alikumbusha vile mtoto Michael ambaye sasa alikuwa anapunguza kilio chake. Wakati ule akina Janja walikuwa wanashuhudia tu kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Hapa na sisi tumetoka Mbogolendi Sonara, tumeagizwa tuje tukufuate na kukupeleka nyumbani kwa Madam Karini, alizungumza vile Jasmine kwa sauti iliyojaa nidhamu ya hali ya juu kweli kweli.
Watu wote walishangaa kweli kweli, hata kuliko vile ambavyo walikuwa wanashangaa mwanzo. Hata Peter naye alishangaa kweli kweli kuona watu wote walikuwa wanashangaa vile, na tena huku alikuwa anatazama na usoni, na sio wale wahudumu tu peke yao, hata wale polisi pia nao walikuwa wameshikwa na mshangao. Ukweli ni kwamba kwa watu ambao ni wenyeji wa mkoa huu ambao wanafahamu kuhusu Karini ama mama wa dhahabu na pale ambapo alikuwa anaishi, hapakuwahi kabisa kukaribishwa mtu mwingine, hasa mwanaume ambaye sio wa jamii yake, yani kutoka Mbogolendi. Na pia hata wafanyakazi wa kiume pia wa nyumba ile ambao wanao pia na wenyeji kutoka Mbogolendi walikuwa wanaruhusiwa kuishi floor ya chini tu, na kama wangelazimika kupanda gorofani basi ni lazima wangepewa ruhusa maalum ya kuvuka ngazi na kupanda huko. Kwa hivyo Peter ndiye alikuwa na mwanaume ama mtu wa kwanza kabisa kusikika kwamba alikuwa anakaribishwa nyumbani kwa mwanamke huyu ambaye sio upole wake pekee, lakini ni kwamba hakuwa na muda wa kuzungumza na mtu mwingine yote zaidi ya mambo yake ya kazi tu. Hapana, sio mimi kabisa, mtakuwa labda mmekosea. Sina mtu mwingine ambaye namfahamu zaidi ya Sada aliyekimbia na begi langu lenye pesa pamoja na nguo zetu mimi na mwanangu, alizungumza vile Peter ambaye bado alikuwa na pingu mkononi muda ule. Samahani muungwana, pengine unahitaji kukumbuka kidogo. Ukumbuke kwamba jana ulikutana na msichana mmoja mrembo mwenye kuvaa vitu vingi vya, alizungumza pale Jasmini, na kabla hajamaliza Peter akadakia pale pale. Oh, unazungumzia yule dada mzuri ambaye hawezi kuzungumza? Ni kweli nilimsaidia jana. Nadhani Jasmini alijua kabisa kwamba Peter alikuwa anahitaji kuzungumza kitu gani kilichotokea jana, ndio maana kamkatisha pale pale pia. Ndio huyo huyo. Je, una tatizo lolote? Maana naona uko chini ya ulinzi, aliuliza pale Jasmini, na hapo Peter akaeleza jinsi ilivyokuwa na jinsi alivyotapeliwa na Sada ambaye huyu ni mzazi mwenzake kabisa. Leo asubuhi nagundua kwamba kumbe hata chumba kunilipia nilicholala ameondoka na simu pamoja na pesa zangu zote na vitu vyote kwenye begi ambavyo nilivinunua na nilikuwa nimekuja navyo, alieleza vile Peter, na huku watu wote walikuwa wanasikiliza pamoja na Bakari ambaye huyu alionekana kutopendezwa kabisa na matokeo aliyokuwa anataka kutokea. Eti Peter apelekwe tena polisi, alikuwa anaonekana kutopenda kabisa. Okay, hilo sio tatizo, wacha tuwasiliane na ofisi hapa kusudi malipo yafanyike kwa njia ya benki, si itakuwa sawa? Aliuliza pale Jasmini, huku alikuwa anatoa simu na kupiga ofisini kwao kwenye kitengo cha dharura, na huku polisi walikuwa wanamfungua pingu bwana Peter. Hussein pamoja na wenzake wawili walikuwa wanashuhudia kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Mimi nakwamba Yufala atakuwa anamfahamu yule demu, aliuliza pale kwa mshangao na chuki ya hali ya juu kweli kweli. Unajua ni kwa nini? Ukiachilia mbali kwamba yeye Janja pamoja na Emmanuel walikuwa wanamfuatilia sana Karini ili kumwibia na pengine kumteka umpeleke kwa bosi wao bwana Kalonga kusudi ambake, lakini pia wote wawili walikuwa wanamfahamu vizuri sana msichana huyu kwamba alikuwa ni mrembo na tajiri wa nguvu, na hakuna kijana yote ambaye hakuwa anatamani japo kupata nafasi ya kumfungulia mlango tu wa gari Karini. Janja akachukua simu yake na kisha kumpigia Emmanuel Pengo. Mida hii ndio mida ambayo bwana Kalonga alikuwa anamfungulia mlango msichana mmoja ambaye huyu hakumjua hata alikuwa anaitwa nani. Ni yule ambaye alikuwa ameletewa jana usiku baada ya kumkosa Karini. Ukweli licha kukesha na mwanamke huyo usiku kucha akila kitumbwa kwa vitu alivyokuwa ametumia ikiwa ni maandalizi ya kumkomoa Karini, lakini bado roho yake ilikuwa inamuuma sana kwa kuona kwamba alikuwa anashindwa kumdhibiti mwanamke huyo, ikiwa yeye ni mtu ambaye alikuwa anasifika kwa kufanikisha mipango ya hatari kweli kweli. Bila ujinga ujinga tu, nimekosa pesa, nimekosa na dhahabu pia, alizungumza pale Kalonga kwa sauti ya juu iliyojaa hasira kweli kweli. Hapana, lazima nifanikishe jambo. Huu sasa ni upuuzi kabisa. Inakuwaje sasa kijana mmoja tu mpuuzi anawashinda majemadari wangu? Ana uwezo gani wa kupambana huyo mpuuzi? Alikuwa anajiuliza tu mwenyewe bwana Kalonga, ambaye kutoka lile tukio la kwanza alikuwa anatamani sana kumuona huyu kijana ambaye alikuwa amemuingilia kwenye mambo yake na pengine amtie mikononi na kumwadabisha kabisa. Lakini dawa ni ndogo tu, ngoja nimpige huyu malaya nimchimbe mkwara sasa, alizungumza pale Kalonga, ambaye licha uhalifu wake wote aliokuwa anaufanya, lakini hajawahi kabisa kutiwa hatiani kutokana na kwamba ulikuwa unakosekana ushahidi, na hii yote ni kwa sababu kuna mtu wa serikali mkubwa tu alikuwa anamsaidia kufanya ambayo alikuwa anayafanya. Mtaa wa Zanzibar, mbele ya jengo kubwa la biashara la Mbogolendi Sonara, palionekana kujaliwa sana na watu wengi ambao hawa walikuwa wanaingia na kutoka ndani ya jengo hili kubwa la ghorofa mbili kufanya manunuzi yao. Ndani ya jengo hili kulikuwa na watu wengi sana kutoka sehemu mbalimbali wakifanya manunuzi ambao walikuwa na familia zao pia, yani kulikuwa na baba, mama na watoto.
Ama utakuta mtu yuko na mke wake, ama yuko na mume wake, yuko na mchumba wake, yuko na marafiki pia. Lakini pia wapo waliokuwepo na watoto wao vile vile. Lakini pia walikuwepo watu waliokuwa na watoto wao pia. Ukiachilia mbali jambo hilo, lakini pia walikuwepo waliokuja hapo wakiwa mmoja mmoja. Kwa upande wa wafanyakazi wa duka hili ambalo lilikuwa limekusanya maduka mengi ya aina mbalimbali yaliyokuwa yanamilikiwa na mwanadada Karini ama mama wa dhahabu, leo walikuwa wanashangaa sana kwa jinsi bosi wao walivyokuwa wanazungumza nao katika hali ya kawaida tu. Haikuwa ni kama siku nyingine ambapo angekuwa anazungumza neno moja tu na kisha anahitaji jibu na inakuwa ni mwisho wa maongezi. Lakini kitu cha ajabu leo yeye Karini ndio alikuwa ni mtu wa kuanzisha maongezi kwa wafanyakazi wake. Je, unaonaje maendeleo ya biashara msimu huu? Alikuwa anauliza pale Karini kwa sauti tulivu bila kutabasamu wala kuonyesha dalili ya uchangamfu. Inaenda vizuri kabisa bosi, naona kila siku wateja wanaongezeka kuja tu, angejibu vile mfanyakazi aliyekuwa anaitwa Jeni. Na vipi, kuna ulazima wa kuongeza wafanyakazi wengine pia? Aliuliza vile Karini ambaye licha utulivu ambao walikuwa nao, lakini kwa hao ambao walikuwa wanamjua waliweza kuhisi furaha ambayo bosi alikuwa nayo. Ilikuwa ni furaha ambayo hawakujua kabisa ilikuwa inasababishwa na kitu gani. Sidhani kama kuna uhitaji kama huo bosi, naona tuliopo tunatosha kabisa, alizungumza vile Jeni. Na sio Jeni tu ambaye alikuwa anazungumza na bosi wao, na hata wengine pia alikuwa amezungumza nao, na wakashangaa sana kuona Karini ambaye mara kwa mara alikuwa anawasiliana na baadhi ya wafanyakazi wake. Alikuwa anauliza pia mwenendo wa maagizo ambayo alikuwa ameyatoa asubuhi. Lakini licha hayo yote, kuna wakati mwanamke huyo ambaye ukimuona unaweza kujiuliza ni kwa nini hakugombea umisi, pengine angeshinda hata taji la dunia. Alikuwa anatulia juu ya kiti chake kizuri cha kuzunguka akionekana kuwaza jambo hivi. Ni picha ya kijana yule aliyemsaidia jana usiku ndio ilikuwa inazunguka kichwani mwake Karini, jinsi alivyopambana na wale vijana wawili ambao alikuwa anajua fika kabisa kwamba alikuwa ametumwa na Bwana Kalonga kuja kumpora, ambao waliwapiga vibaya mno na vijana wale kukimbia zao, na kisha kijana yule kuokota mkoba wake na kumnyanyua na yeye pia na kumuingiza chumbani. Sasa kitendo kile cha kunyanyuliwa ndio kilichomfanya Karini akumbuke sana tukio hilo, maana kila ambapo alikuwa anakumbuka kitendo kile alikuwa anahisi mwili wake ulikuwa unashikwa na msisimko wa ajabu kweli kweli, na alikuwa anatamani hata kile kiti chake cha ofisini ambacho alikuwa amekalia labda kingekuwa ni mikono ya yule kijana ambaye mpaka sasa hajajua kabisa kama alikuwa ameshapatikana au la. Ni kijana ambaye hata mwanzo aliwahi kumsaidia na hakutaka chochote kutoka kwake. Ni mawazo gani haya? Alikuwa anajiuliza vile Karini, na alikuwa anajaribu kusimama kutoka kwenye kiti na kutembea mpaka kwenye dirisha kubwa la kioo. Alichungulia nje na kuona jinsi wateja wake walivyokuwa wanaingia na kutoka pale dukani kwake, na huko mawazo juu ya kijana yule ambaye alimsaidia yakiwa yanang'ang'ania kichwani mwake bado. Alivuta picha ya kijana yule akiwa amevalia nguo za aina mbalimbali na kunyoa nywele zake vizuri kabisa pamoja na viatu vyake vizuri. Sio yeye tu, aliwaza pia juu ya yule mtoto ambaye alimuona akiwa amelala pale juu kwenye kochi. Yule ni mume wa mtu yule. Na je, mke wake atakuwa wapi sasa? Alikuwa anajiuliza vile Karini, na alikuwa anatoka pale dirishani na kusogea kwenye kioo kikubwa cha mle ofisini mwake. Akajitazama kuanzia juu mpaka chini, na kama kawaida yake alikuwa amependeza kweli kweli kwa gauni lake refu la kijani na maua maua mekundu. Lakini hajatamani kuwa karibu yangu kama wengine. Alikuwa anajiuliza vile Karini ambaye mwanaume wa kwanza kabisa kumpenda alikuwa ameoa mwanamke mwingine, naye ni kiongozi wa Mbogo ndiye ni Mfalme Elvis wa kwanza. Wakati anaendelea kuwaza hayo, mara akasikia simu yake ilikuwa inaita, akaifuata na kisha kuitazama, akaona kwamba ilikuwa ni namba ngeni kabisa, ndio alikuwa anapiga simu ile. Akajua kabisa alikuwa ni mambo ya kibiashara, akajiweka sawa na kupokea simu ile mara moja. Mbogo Sonara, Karini nazungumza na kusaidia nini tafadhali? Alizungumza vile Karini kwa sauti tulivu kweli kweli. Hiyo sauti yako inafaa sana ikiwa chumbani pamoja na mimi. Na napenda na kuambia kwamba yale ya jana usiku ni salama tu. Sio kwamba nilishindwa kukutia mikononi, lakini sikupanga tu iwe hivyo. Na huyo bwana wako ambaye unamtegemea jiandae kuokota mwili wake siku chache tu zijazo. Ilikuwa ni sauti nzito ya kiume kutoka upande wa pili wa simu ile. Mapigo ya moyo ya Karini yakashtuka na kuanza kwenda mbio kweli kweli, na kwa alikuwa anajua kabisa kwamba tayari alikuwa ameshamuingiza kwenye matatizo kijana wa watu ambaye hakuwa anahusika kabisa. Tafadhali sana, yule kijana hahusiki kwa lolote lile. Alichokifanya ni kutoa msaada kwangu tu. Vita ni ya mimi pamoja na wewe. Naomba usimdhuru kijana kwa lolote lile. Alizungumza vile Karini kwa sauti ya kuomboleza hivi. Hapo kikafuatiwa kicheko cha kushtukiza kutoka upande wa pili wa simu. Yaani kilikuwa ni kicheko cha Bwana Kalonga.
Yaani kumbe kuna watu wanawajali namna hiyo eh? Sasa ukitaka yule fala ni mwache, lazima tukubaliane jambo, alizungumza vile Kalonga kwa sauti nzito iliyokuwa imejaa tamaa hivi. Hata sijui ni kwa sababu gani, lakini Karini akajikuta akiwa anatamani kufanya lolote ili kumsaidia kijana yule. Ni jambo gani ambalo nataka nikufanyie? Mimi niko tayari kabisa kukupatia kiasi chochote cha pesa, lakini usimdhuru kijana wa watu, alizungumza pale Karini ambaye alikuwa anaonekana kujawa na uoga mwingi kweli kweli. Na kama uko tayari kweli, basi leo lazima uwe mgeni wangu mimi. Tukutane njia panda ya Mji Mwema. Utanikuta hapa kwa ajili ya kwenda sehemu ambayo tutazungumza kwa usiku mzima, usiku wenye furaha, alizungumza pale Bwana Kalonga kwa sauti kavu nzito ya kujiamini kweli kweli. Kwanza kilipita kimya kifupi kama vile Karini alikuwa anawaza jambo. Una lingine? Hilo limekataliwa, alizungumza pale Karini kwa sauti tulivu, sio kama ile ya mwanzo ambayo ilikuwa imejaa wasiwasi pamoja na uoga. Pengine unaona kitumbua chako ni bora zaidi kuliko uhai wa mtu, si ndio? Aliuliza pale Bwana Kalonga kwa sauti nzito iliyokuwa na kitisho ndani yake. Labda turekebishe kidogo Bwana Kalonga, sio tu uhai wa mtu, hata kwa gharama ya uhai wangu mimi mwenyewe sitokuruhusu hata kiganja cha mkono wako kiguse bega langu mimi. Na usipige tena simu, labda kama utakuwa na jipya zaidi ya huo ujinga wako, alizungumza pale Karini na kukata simu, na kisha akatulia kwa sekunde kadhaa, na huku alikuwa anajishangaa kwa ujasiri wa ghafla ambao alikuwa ameupata, na akajikuta akiwa anajitabasamulisha mwenyewe. Je, ni kitu gani kitaendelea? Nini kitafuata mara baada ya Peter kuchukuliwa pale hotelini na kupelekwa mbele ya mrembo huyu Karini? Ni kitu gani kitaendelea? Na baada Kalonga, je, ataendelea kumfuatilia Karini? Na kama ndiyo, atafanikiwa? Na kama hatafanikiwa, nini kitaendelea? Kule kijijini pia wazazi wa Bwana Peter wako njiani kuelekea mjini. Je, watafanikiwa kumpata Peter au namna gani? Na vipi kuhusu Sada? Maisha yake ya utapeli yataishia wapi? Yote tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Fukara. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.